Yes, tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi katika msimu wa ndugu yetu anaitwa Ndindi. Ndio. Ndindi imekuwa ni simulizi ndefu na maisha ya ndugu yetu mpendwa wetu Ndindi yamechukua siku nyingi kwa sababu ya makubwa na mengi ambayo ameyapitia. Kuna siku tunatamani tukamilishe, lakini sasa Ndindi anatamani kutuambia zaidi. Yes, zaidi ya ambayo amepitia. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Ndindi ametueleza umefika wakati amepata mwenza wa maisha yake, wamefunga ndoa na hii ni siku yake njema sana baada ya misukosuko mingi, kuumizwa, kukutana na mikasa mingi kwenye safari yake ya mahusiano. Sasa amepata mwanamke ambaye amempenda na wamefunga ndoa. Ndindi anasema hii siku wamefunga ndoa ni siku yake nzuri na njema, lakini shauku yake Ndindi anasema, unajua hii siku ni siku ambayo Ndindi anasema tumepata nafasi sasa ya kufungua zawadi. Ndio. Baada ya kufungua zawadi, Ndindi anasema kitu ambacho amekikuta kwenye boksi. Ndindi anasema kwenye boksi amekuta, na imemshtua sana, ile kadi ya mama mjamzito. Ndio. Ndindi anasema nimeuliza maswali mengi, nimeshtuka, nikamwambia kwa nini? Kwa nini ipo hivi? Kwa nini umenidanganya? Ndio, hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Leo Ndindi anasema ukweli ni kwamba nimemweleza kwa nini umenitenda ubaya kiwango hiko. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumwamini mtu. Yaani nimekuamini na hatukufanya chochote, tukiwa tunaweka mpango mzuri, tutakapofunga ndoa tutaweza kukutana na kuwa mke na mume sasa. Lakini kumbe wewe ni mjamzito. Ni nani? Nani mwenye ujauzito huu? Na kwa nini umekubali kuolewa na mimi huku unajua wewe ni mjamzito? Ndindi anasema huyu mwanamke alilia kweli. Alilia sana. Akanieleza yuko tayari kuniambia, lakini nimpe nafasi. Nimpe nafasi na yuko tayari kuzungumza kile ambacho amekibeba ndani yake. Anasema ninakwambia, nitakwambia, usinipige, nitakwambia. Ndindi anasema lakini mimi nilikuwa na hasira sana. Lakini muda unavyozidi kwenda hasira inapoa kwa maneno na utayari wa kila ambacho nataka kunieleza. Ndio, akaniambia nitakueleza, nitakueleza tu, nitakueleza. Ndindi anasema toka keti hapa. Sio rahisi. Ndindi anasema sio rahisi kabisa kabisa kuyapokea haya. Nikamwambia niambie, kwa nini umetenda hili? Kwa nini umefanya hivi? Na najua wewe ni mtu ambaye una uwezo kabisa wa kuhudumia, wa kujihudumia, lakini umeamua kuingia kwenye ndoa, yani mimi nakuwa wewe ni mjamzito na sijui ni nani mwenye huu mzigo. Ndindi anasema mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia nitakutajia mtu mwenye ujauzito, nitakueleza ni kwa nini nimefanya hivi. Ndindi anasema mwanamke huyo akaniambia kitu. Ni kweli nimepitia misukosuko mingi sana, nimepitia nyakati ngumu sana za kimahusiano. Ndindi anasema huyu mwanamke akanielezea, mimi nilikuwa nipo kwenye mahusiano, nilikuwa na mwanaume. Nikamwambia mwanaume huyu nilipata nafasi ya kuishi naye, lakini baada ya kuona hatuwezi kwenda vizuri, mimi niliondoka, na ni kipindi ambacho tayari mimi nilikuwa nimepata kazi. Ulipotokea kwenye maisha yangu Ndindi, nikaona ni mwanaume sahihi kwangu, lakini ni tayari mimi nilikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo watu wengi sana, wanawake sisi tuna Wanaume ambao tunakutana nao kwenye maisha yetu, tunapoona mwanaume huyu ana mwelekeo, ana msimamo, ana dira kwenye maisha, basi wakati mwingine huwa tunajiweka hapo. Ni kweli, sio kwamba sikuwa na uwezo wa kuhudumia, hata kama ningeachwa nijifungue na uwezo wa kumtunza mtoto wangu mwenyewe, lakini ndoa ni heshima, familia na maisha ambayo ya nyumbani kwetu. Mimi ni dada mkubwa, wadogo zangu wote wameshapata ndoa, wao wameshaolewa. Mimi nimepoteza muda kwenye kunyanyaswa, nilikuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hatukuweza kwenda vizuri, ndo akanipa hii mimba. Kwa hiyo nipo kwenye wakati wa kutafuta faraja. Ulipotokea wewe, nimeona nisirudi nyuma, nikubali tu kila kitu kutokana na hali ngumu ambayo nimeipitia Ndindi. Lakini lengo langu mimi kubwa ni nafasi, niolewe tu, niolewe tu basi. Sijakufuata kwa sababu una kazi nzuri, sijakufuata kwa sababu nataka unihudumie, lakini ni ndoa, heshima ndoa ni kubwa, nionekane nimeolewa na mimi. Ndio Ndindi anasema. Yaani namsikiliza huyu mwanamke huko machozi yanamtoka. Ananiambia sasa unafanya haraka sana, ukiniacha mimi nakuaje? Nirudi tena kwenye manyanyaso, nirudi tena. Wadogo zangu wote wote wameolewa, mimi tu. Nikamwambia sasa unafikiri kuna mwanaume anaweza kulikubali hili kirahisi? Yaani wewe kuniambia mapema anazaliwa mtoto ambaye si wa kwangu. Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia mimi niko tayari, bado hajafika hatua ya kusema najifungua kesho, bado na uwezo wa kufanya chochote. Nikamwambia nataka kufanya nini? Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia nakusikiliza, kwa kuwa hiki ndio kinachokukosesha furaha na tayari tumefunga ndoa na hiki sio kilema, naweza nikaitoa ili uwe na amani. Ndindi anasema. Nikamwambia hapana, hapana, haya mambo umefanya ukiwa na akili timamu, maandalizi ya harusi, tumeingia mpaka kwenye ndoa, ulikuwa na kwenye hii hali na unajua, ulikuwa unajijua upo kwenye wakati gani. Aliyeweka hii kadi yako ya kliniki kwenye boksi ni nani? Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia kitu, pengine ni mmoja ya wadogo zake, kwa sababu wamekuwa wakimsimanga sana na hawataki apige hatua. Ndio maana akaamua kuingia kwenye mambo ya kiimani, ndio, na kuanza kumtafuta Mungu kwa sababu ya mapito aliyoyapitia. Lakini anasema siri hii alishare na mdogo wake, na si mdogo wake tu, upande wa familia yake wanafahamu, lakini sana wadogo zake wanafahamu, kwa sababu alikuwa anaishi na mwanaume na ameondoka akiwa na ujauzito wake. Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia anashuku pengine mmoja wa wadogo zake ndiye kamwekea hii kadi. Nikamwambia sasa kwa nini wamekuwekea? Ndindi anasema mwanamke kaniambia ni kwa sababu ya mazingira ambayo tunaishi, hatupendani, kwao kupata ndoa, kwao kuolewa imenipa changamoto sana, imeleta changamoto kubwa kwenye maisha yangu. Mimi na nuksi, naambia mimi nina gundu, siwezi kuishi na mwanaume, siwezi kuolewa, siwezi kuipata ndoa, na wao wameonekana wameolewa tayari. Ndindi anasema nilimsikiliza huyu mwanamke, nikamwambia kutoka kwenye moyo wangu, baada ya kunieleza ukweli, sijui nitaonekana vipi, Jamii itanichukulia vipi? Lakini naomba tupeane muda. Nikamwambia, Ndindi anasema mwanamke kaniambia, jamani, kwa tunavunja ndoa. Tuivunje ndoa kweli? Ndindi anasema nikamwambia hapana, hatuvunji ndoa. Kwa sababu alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Si ndio ndoa tumefunga bwana? Hatuwezi kuvunja. Ila nataka nafasi, kichwa changu kipo na mambo mengi sana. Najiuliza kwanza kwa nini haya yananikuta mimi. Nataka nipate nafasi, ibaki siri mimi na wewe. Tumefunga ndoa ndio, lakini mimi nataka nikatafute sehemu nitulie, nitulize kichwa. Wewe utabaki hapa, mimi nitafute sehemu nitulize kichwa kwanza. Ndio, lakini tuwasiliane. Lakini mimi nitulize kichwa, niliendelea kulibeba hili jambo kwa kulitafakari zaidi. Ndindi anasema ni kweli, siku mdhuru huyu mwanamke, mimi nilitoka hili eneo kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu kweli nitulie, nitulize akili. Lakini kwa nyakati zote hizi mimi Ndindi niseme kitu, nimekuwa nikijifikiria kwa nini mimi, yani napita kwenye vigingi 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 vingi vikubwa kubwa, vinatoka, linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili, na yote makubwa makubwa kweli ya kuniumiza. Ndindi anasema nilipata nafasi ya kutulia sehemu kwa siku kadhaa, ndio nikalifikiria, ni kweli nimepita katika nyakati fulani fulani, lakini mbali na kuhusu ujauzito wa huyu mwanamke, tofauti na hiyo mambo mengine, huyu mwanamke ni mtu mzuri sana, ana sifa zote, ana sifa anazozitaka, ni mwanamke ambaye anaonyesha kunipenda. Ndindi anasema nilipomaliza siku za kutuliza kichwa changu, nilipata nafasi ya kushare naye na kumwambia sasa, naomba tulibebe hili jambo, naomba tulibebe hili jambo kama lilivyo. Ndindi anasema yasikie haya na kueleza. Mwanamke alikubali, alifurahi sana, yani hakuamini, akaniambia ni kweli. Nikamwambia nimekubali, ndio kweli, lakini tulibebe hili jambo, pengine hili jambo tulibebe na huyu mtoto atakuwa wa kwetu, simbe mtu chochote. Haya anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Ndindi. Ndindi anasema safari zikasonga, Mungu akatubariki mtoto kweli, Mungu akatujalia mtoto, akatupatia mtoto wa kiume, lakini mimi na huyu mwanamke ndio tunajua huyu mtoto ni mtoto wa mtu mwingine, yani ni mtoto wa mwanaume mwenzangu, lakini mimi nimelibeba kama mtoto wangu kwenye uzao wangu wa kwanza. Hakuna mtu wa nyumbani kwetu, jamaa wa kwetu, ndugu wa kwetu anayeweza kuamini ama anaweza kujua chochote. Ndindi anasema hata wale wadogo zake na huyu mwanamke. Ndindi anasema nilimwambia huyu mwanamke wangu, nikamwambia waambie wafunge midomo, wakae kimya, kwa sababu ni jambo la kipekee sana tumelitenda na tumelibeba, hata kama unajua ukweli wowote. Ndindi anasema tuliishi katika fumbo hili, tuliishi katika siri nzito kweli. Nyakati zikasonga. Niseme kitu, amani ya kutosha, amani ilizidi kufurika kwenye ndoa yetu kabisa. Ndiye anasema mtoto anakuwa, na mimi nikazidi kuweka mapenzi na upendo kwa mtoto. Najua si mtoto wangu, lakini mtoto anakuwa. Ndindi anasema ikafika wakati mtoto akafikisha katika umri ambao anaweza kuita baba, anaweza kuita mama. Ndio anakuwa, anapata fahamu mimi niko machoni mwake, ina maana mimi ndio baba.
Mimi ndio baba, nipo kwenye mikono salama kabisa, nikiamini mtoto yupo kwenye mikono yangu salama. Haya anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Ndindi. Ndindi anasema siku hazigandi, zinazidi kusonga. Mungu alitujalia neema ya kutosha. Nikizungumzia neema, ni neema kweli ya kutosha. Ndindi anasema nilianza kujenga, nilianza kufanikiwa, kuongeza nyumba. Ndio. Ndindi anasema kafika nyakati Mungu akatubariki tukanunua usafiri wetu. Sasa hapa imepita miaka 4. Haya ni mafanikio, Mungu anatubariki. Ndio. Ndindi anasema lakini ilipofika miaka 5, imepita miaka 5, tupo katika ndoa na tunafurahia mtoto wetu, naye ametimiza miaka kadhaa, bado mdogo. Ndindi anasema tunafurahi sana. Ndindi anasema lakini ikafika nyakati mimi natamani sasa kupata mtoto wa kwangu tena. Huyu naamini yupo kwenye hesabu ya watoto wangu, na hakuna upande wote umeshawahi kufika kumsumbua ama kuzungumza kuhusu mtoto. Na Ndindi anasema huyu mwanamke akanieleza ukweli, akaniambia hata mwanaume huyu mwanaume hakuwahi kujua chochote wala kuhusika chochote kuhusu mimba yake. Kwa hiyo mtoto ni kama wa kwetu. Nikamwambia ni kweli, lakini mtoto akiwa mkubwa kuna haja kumweleza ukweli. Lazima ajue upande wake, lazima mjue baba yake. Ndindi anasema mwanamke akasema sitaki bwana. Mtoto anakuwa tayari anajua ni baba yake. Watu ambao hawajibiki kwa chochote hakuna haja. Nikamwambia sawa. Ndindi anasema Mungu amenipa hekima sana na busara. Ni kwa sababu ya magumu ambayo nimeyapitia, ni kwa sababu ya vitu na dunia kunifundisha, nimejifunza kitu kwenye maisha. Ndio. Ndindi anasema kumbe kuna wakati unaweza ukabeba mapungufu ya mtu, lakini mapungufu yake yakawa ni mapungufu tu, lakini Mungu akawa ameweka kitu kati yenu wawili ambacho kinaweza kikawafanya mkafika mbali. Neema ya kimungu ikawepo ndani ya mtu hata mwenye mapungufu kabisa. Baraka za kimungu zinaweza zikawepo ndani ya mtu ambaye mwenye mapungufu. Unawezaje kuvuna neema na kuishi kwenye baraka za mtu huyo? Ni katika kuyabeba yale mapungufu yake kabisa. Ndindi anasema basi hii mimi nikaibeba. Hakuna mtu anaweza kufikiri huyu mtoto sio wa kwangu. Ni mpaka niseme kama hivi ninavyosimulia kwenye safari ya maisha yangu. Lakini watu wote wamekuwa wakiamini huyu ni mtoto wangu kabisa. Na nyakati zinasonga na hatua tunapiga. Ndindi anasema lakini umefika wakati na tunatamani sasa kupata mtoto wa pili, ambaye huyu wa pili ndio atakuwa mtoto wangu kwa uhalisia. Ndindi anasema changamoto ilijitokeza, tunapambana kweli. Mwaka ukapita, mwaka mwingine ukapita. Ndindi anasema nilizungumza na mke wangu, mimi na mke wangu tukaelekea hospitali kwa ajili ya kwenda kucheki ni kwa nini hatupati mtoto. Lakini uzao upo kwa sababu huyu mwanamke ana mtoto, yani tayari kajifungua huyu. Sasa tunapotafuta wa pili, ambaye huyu wa pili kiuhalisia ndio anatakiwa awe mtoto wangu sasa, yani ndio mtoto ambaye wa damu yangu. Ndio. Ndindi anasema kweli tulipofanya vipimo, tulivyoenda kucheki kuonana na wataalamu wa masuala ya uzazi na mambo kama hayo, Ndindi anasema naikumbuka sana siku hii. Haikuwa siku njema sana kutokana na majibu ambayo tuliyapata. Ndindi anasema tulipofika hapa tulielezwa, lakini shida ilionekana Kwangu mimi. Ndio. Ndindi anasema unajua kuna matatizo ya kutatulika, yani unatiwa moyo kwamba utapata, yani unaweza kupata. Ndindi anasema lakini kwa majibu ambayo mimi nimepewa hapa kwamba sitaweza, yani sitaweza kupata, sina uwezo wa kurutubisha, yani kupata mtoto mimi baba. Ndio. Ndindi anasema hazikuwa taarifa njema kwangu. Ndindi anasema niliumia sana. Kwa mtu ambaye amefuatilia safari ya maisha yangu tangu nazungumza hapa, atakuwa kuna kitu ambacho anakisikia, anajifunza. Ndindi anasema Rosie ni mdogo wetu, ameolewa na ana watoto. Robert ni mdogo wangu, ameoa na ana watoto. Mimi naelezwa kwamba kwangu haiwezekani. Niliumia sana, niliumia kweli. Ndindi anasema mimi ni baba sasa. Namshukuru mke wangu alilibeba hili jambo kwa uchungu sana. Akaniambia usiumie, Mungu yupo na Mungu ni mwaminifu. Haya ni majibu daktari kayasema. Na sisi ni watu ambao tunaamini katika imani. Tutamwomba Mungu kwa wakati wote, Mungu atatupa. Usilie bwana, usilie Ndindi. Ndindi anasema mke wangu alinibembeleza sana. Unajua nilikuwa napatwa na uchungu nilipopiga hizi hesabu. Ina maana nikafikiria tu, nikamwambia mke wangu, ina maana asingekuwa huyu mtoto ambaye kwa siri tunaijua sisi, lakini watu wanajua ni mtoto wetu, ndio uzao wetu wa kwanza. Pengine watu wangejua mpaka sasa hivi hatuna mtoto, ina maana ungejua shida yangu mimi na shida. Ndio nasema hapana. Mwanamke wangu aliniambia hapana, kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio anasema ndio maana nilijua, kama nilihisi nikakwambia hata mimba ile usitoe. Ona ambavyo tungepigwa kiboko. Ona ambavyo Mungu tungesimama mbali na Mungu. Ona ambavyo shetani angetuaibisha. Ingekuwaje? Mungu ana mpango sana. Mungu ana sababu. Ndindi anasema mwanamke wangu aliniambia muda upo bado, na Mungu atatupa tu fungu. Ndio. Maisha ni safari ndefu. Ndindi anasema mtoto wetu alizidi kukua kwa kimo na maarifa. Hii ni siri, kiamini huyu ni mtoto ambaye si wa kwangu, lakini kwa sababu kazaliwa katika mikono yetu ndani ya ndoa na ananistiri, jamii, ndugu zangu wanaamini huyu ni mtoto wangu. Ndindi anasema nyakati zikasonga. Ilipofika wakati, Ndindi anasema nilianza kuona mabadiliko makubwa sana. Ndio. Nilianza kuona mabadiliko kwa mke wangu. Mabadiliko nilianza kuyaona ni baada tu ya mara nyingi simu, yani simu mara nyingi, yani anapokea simu mara nyingi sana, simu zake haongei tukiwa pamoja. Zakapigiwa simu akaenda mbali zaidi kuongea na simu. Haya kwangu mimi ni mabadiliko, kwa sababu hatukuzoea hivyo, hatukuzoea kuishi hivyo. Tunaishi katika uwazi, tunaishi katika kuaminiana, lakini kwangu mimi haya niliona ni mabadiliko. Ndindi anasema anapigiwa simu, anaenda kuongea mbali kweli na simu. Nikamwambia ni nini hiki? Ndindi anasema siku moja nakumbuka, kwa sababu mimi nimezoea kufanya uchunguzi ili niweze kufahamu kwa nini haya yanatokea. Ni simu tu, mabadiliko makubwa ni simu. Na pengine inaweza kuwa ni mabadiliko madogo Lakini watu wanasema ukishang'atwa na nyoka, ukiona jani tu linakugusa wewe unashtuka. Ndindi anasema basi mimi ni dalili tu ambazo nimeona, yani ni ndogo lakini kwangu zimenishtua. Nikaanza ufuatiliaji haraka sana kabisa kabisa. Ndindi anasema nilipata nafasi ya kulifuatilia hili jambo na nikagundua huyu mwanamke wangu anazungumza na baba wa mtoto, yani aliyempa ujauzito. Kwa sababu niliona kuna siku nimefuatilia, Ndindi anasema nikasikia mke wangu yupo katika mabishano makali, anamwambia kwa kipindi chote, na aliyekwambia mtoto ni wa kwako ni nani? Ndindi anasema huyu mtu anamwambia lazima nimpate mtoto wangu, na kama hutaki kuamini mtoto sio wa kwangu, basi tukapime DNA, lazima, kwa sababu wewe una uwezo na mimi sasa hivi nina uwezo, popote pale twende, yes, tukafanye chochote nipate haki yangu. Huyu ni mtoto wangu, analelewaje katika makuzi mengine, ukoo mwingine, mpaka shuleni mtoto anaitwa jina la ukoo mwingine. Ndio Ndindi anasema sentensi iliniumiza kwa sababu ni ukweli mtu huyu ana haki ya kumpata mtoto wake, lakini mimi nitakuwa kwenye nafasi gani endapo mtoto huyu atakapochukuliwa? Mimi nitakuwa kwenye wakati gani? Endapo jambo hili litakapokuwa kubwa, mimi nitakuwa kwenye mazingira gani? Ndindi anasema ndipo unapojua wakati mwingine dunia haina huruma. Ni kwa nini dunia hainihurumii mimi? Hata kwa yote niliyopitia bado ni mimi tu naandamwa. Ndio Ndindi anasema dunia haijanifanyia mimi huruma kabisa. Kwangu mimi naona hainipi ile huruma. Ndio haya anatuambia rafiki anaitwa Ndindi. Nikitazama time inakimbia kweli kweli sana sana. Lakini kabla ya kuondoka hapa nikukumbushe yako mambo mengi mazuri ambayo unapaswa kuyafahamu siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12. Tarehe 9 ya mwezi wa 12 tunalo tamasha kubwa sana la KIJUMBE Brand. Tarehe 10 ya mwezi wa 12 tunalo tamasha kubwa kabisa la KIJUMBE Brand kwa mwaka wa 2023. Tarehe 9 tunafanya pale Samaria Hall. Ndio, Samaria Hall inapatikana Rombo pale Mamsera. Kokote kwenye kona ya eneo yote ambayo unatokea wewe, hapa Moshi, popote unapotokea, unatokea Arusha pia, popote unapotokea ama mikoa ya jirani, basi tunakukaribisha. Tamasha kubwa, kundi kubwa la watu, kusanyiko kubwa la watu litamia pale Rombo, pale Samaria Hall siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12. Zimebaki siku chache kutoka sasa, tunahesabu siku chache ndio. Kwa hiyo kama hujapata tiketi tayari zinapatikana. Tiketi zinapatikana vituo vingi, unapata tiketi kabisa. Kwa hapa Moshi mjini tiketi zinapatikana pale kwa Kilasi Investment, pale Moshi KCMC maduka ya chini, pata tiketi yako pale. Yes. Ama unaweza kufika pale jengo la Fresh Coach pale kwa Jackie Store, fika pale upate tiketi yako. Lakini pia Rombo tiketi zipo sasa karibu na ukumbi wetu ulipo pale Mamsera. Ukifika pale Mamsera tu kuna duka la vinywaji kwa Jeni Masawira. Ukifika tu hapo uliza kwa Jeni Masawira, duka la vinywaji kwenye container pale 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 Mamsera. Tiketi ziko hapo kwa shilingi 5,000. Mwambie Jeni akupatie tiketi kwa shilingi 5,000. Lakini pia dukani kwa Mama Makundi pale Maida KNCU, tiketi pia zipo kwa shilingi 5,000. Lakini pia Tarakea duka la Kibo Liquid Store, duka la vinywaji Kibo Liquid Store kwa Mama Alvin pale Tarakea, tiketi anazo kwa shilingi 5,000. Kwa Boss Electronics Kibaoni, tiketi zipo hapo Tarakea kwa shilingi 5,000. Hiyo ni kwa upande wa tarehe 9 ya mwezi wa 12, namna ambavyo unaweza kupata tiketi. Lakini kama haitoshi, tamasha linaanza saa 1 kamili asubuhi, yani saa 1 kamili mlango uko wazi. Kwa nini tunaanza mapema? Ni kwa sababu tu we ambaye haujapata tiketi basi uwai mlangoni, Tiketi pia zitakuwepo kabisa kabisa, pengine.